Twende. Twende. Twende, twende. Sasa zunguka na mpira wako, zunguka, mkwepe mwenzako, mkwepe mwenzako, usimgongeshe mwenzako mpira. Na usiupige mpira mbali, tembea na mpira huo. Tembea na mpira, Jackson. Mpira wako Jackson, mpira wako. Jackson, mpira wako usiende mbali sana. Safi Ali. Safi, mpira wako tembea nao. Tembea nao, sawa. Sawa, sawa, miliki mali, miliki mali. Miliki mali, sawa, sawa. Sawa. Miliki mali, safi. Miliki mali, geuka nenda sehemu mbalimbali, Zunguka, zunguka na mpira, sawa. Zunguka, mpira usiende nje ya uwanja, mpira usiende nje ya uwanja. Tembea, tembea, tembea. Tembea, tembea. Sawa, tembea. Tembea, tembea. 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 Tembea na mpira. Tembea, tembea, angalia usimgonge mwenzako. Mkwepe, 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 mkwepeshe na mpira wako. Mkwepeshe. Mkwepeshe, mkwepeshe. Sawa, mkwepeshe, mkwepeshe. Mkwepeshe, safi. Mbele yetu. Sawa. Sawa, tunasikilizana? Tutakuwa tuna job. Nikisema kushoto, unahama unasogea kwenye koni nyingine. Sawa. Unasogea kwenye koni nyingine kwa maana ya kwamba hii haipo. Kushoto wote tunaenda kushoto, sivyo? Sawa. Kushoto huyu wewe utaama kuja hapa kwenye hii nafasi. Wewe unasogea, kila mtu atasogea kushoto. Unahama kwenye hii nafasi. Pasha, pasha, chap. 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 Endelea chapa, twende. Kulia. Kwa nini unaruka, unamruka mtu kulia? Wenzako wamehama vizuri tu, wewe utakuwa wewe umehama hapa mbele. Kwa nini? Utakuwa umehama hapa. Kwani kulia ni wapi? Nyosha mkono wa kulia. Tukisema kulia unaenda mkono wa kulia. Shida iko wapi? Wa kushoto nyosha. Haya, pasha, pasha. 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 Kulia. Kulia. Wewe pe yako atakuwa nani? Unafikiri? Huyu akihama kuja hapa, wewe unaama kwenda wapi? Wewe utakwenda pale kushoto kwako. Yule atahama pale. Yule pale atakuwa amehama amekuja hapa. Yule atakuwa amehama amekuja hapa. Kwa hiyo wewe yule pale ndio utakuwa unaangaliana naye. Sawa? Umeelewa? Cha muhimu unazingatia kufuata koni yako. Kwa hiyo mwisho wa siku kila mtu atakuwa na mtu. Tukiona wewe unashindwa kufuata kwenda na mtu, utaama. Tukisema kulia vivyo hivyo, unarudi kulia kwenye koni, kwenye nafasi. Umeelewa?
Mtazamaji wa Chemba TV, kama ilivyoada, Grassroots Sport ambayo inaendeshwa na kituo cha Chamberlain Sports Academy hapo wilayani Chemba inaendelea kuratibiwa katika viwanja hivi vya shule ya msingi Chemba, ambapo vijana na watoto wameonekana kujitokeza kwa wingi wakiendelea kujiimarisha katika kulimudu soka. Tuko na mkufunzi atatupa A to Z kuelekea program na maendeleo ambayo yanaendelea kuonekana katika program hii. Anaambia hatua aliyofikia na namna ambavyo vijana wanaendelea kusakata jaramba la kulimudu soka katika namna ya utofauti. Kaka, habari za muda huu?
Salama salama mtangazaji.
Bana, pole na hongera kwa majukumu.
Asante sana. Hongera na
Vijana wanaendelea kujitokeza kwa wingi, lakini leo imeonekana kuendelea na session yako ya kila mara. Unaweza kutuambia utofauti wa session ya leo na session zilizopita so far kwa ujumla wake?
kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile tunachokifanya. Tunaendelea kuwa na watoto wetu, lakini tunaendelea na vipindi vyetu kulingana na taratibu ambazo tumejiwekea. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba vipindi vyetu havina tofauti, isipokuwa tunakuwa tuna utaratibu wa kwamba tunatengeneza mpango wa siku tunaendesha vipi, lakini pia tunaangalia level ya watoto wetu kwamba leo baada ya kutoka kwenye kitu hiki tunapaswa kuwapa kitu gani kingine.
Tofauti na hilo, lakini leo pia kulikuwa na mazoezi tofauti tumeyashuhudia. Lakini tunaamini huu ni mchezo wa mpira wa miguu, lakini leo umeonekana pia ukitumia mikono, watoto wakitumia mikono wakifanya games ambazo zinatumia mikono, japo na mpira wa miguu pia wametumia pia miguu. Mabadiliko, utofauti technical unaendelea kuonekana. Unaweza kueleza kwa ufupi na kufafanua namna ambavyo matumizi ya mikono katika mpira wa miguu kwa ujumla wake?
Ni kweli kama nilivyosema hapo awali kwamba tunakuwa tuna mpango kazi wa siku, lakini pia tunataka watoto wapate nini. Sasa hapa unaweza ukaona tofauti ni kwamba kutegemeana na kile kitu unachotaka kuwafundisha watoto. Kwa hiyo kawaida mpango uko vile vile, ni kwamba unatengeneza mpango kazi au ile mbinu ambayo unataka watoto waijue, tunaiandaa kutoka kwenye, tunasema kutoka simple kwenda kwenye complex, au tunaweza kusema kutoka kwenye hatua rahisi kwenda kwenye hatua kidogo ambayo ni ngumu, ambayo tunaamini kwamba tukienda moja kwa moja mtoto atapata changamoto, atatumia muda mrefu kufanyaje, kuishika na kuielewa. Labda nitatamani mtoto ajue kupiga pasi, si ndio? Lakini pasi ile inawezekana bado hajawa mzoefu kutumia kwa kupiga kwa pasi kwa kutumia mguu, si ndio? Lakini lengo ni kutoa pasi. Kwa hiyo pale tunaweza tukaanza hatua ya kwanza, ajue kwanza kutoa pasi kwa mkono, kwamba ukirusha mpira kwa mkono kumpa mwenzako umetoa pasi. Kwa hiyo hiyo kwanza imuingie akilini kwamba napaswa kumpa mwenzangu pasi. Kwa hiyo ataanza kwa mkono. Kwa hiyo hiyo hatua ya kwanza. Hatua ya pili nitaishusha, nitamwambia sasa tunakwenda kupiga pasi kwa mguu. Ni sehemu ngumu kama mtoto hajawahi kupiga pasi kwa mguu, unapomshushia pale mguuni, si ndio? Lakini tayari tumeshamjengea kwenye akili kwamba pasi itapigwa kwa mguu, inatakiwa kwenda kwa mtu. Kwa hiyo tutaishusha chini, mpira atatumia mguu kuweza kutoa pasi kwa mwenzake. Hizo ni tekniki za kuhakikisha kwamba taarifa na ujuzi halisi unaingia kwa mtoto kama inavyokuwa imekusudiwa. Na huu ni utaratibu wa kawaida kwenye mpira wa miguu, kwenye session zetu zote ambazo tunakuwa tunazifanya.
Kwa watoto pia wale wa umri wa miaka 5 na wenyewe walionekana kutumia mikono katika namna ya tofauti. Wakizunguka, wanazungukana, alafu baadaye wanatumia miguu tena, wanaendelea kumaster mpira na vitu kama hivyo. So far kwanza hongera kwa sababu watoto mastering ya mpira imeendelea kuwa nzuri. Hii nayo kwa watoto wale wadogo inasaidia nini?
Hatua ni zile zile, stage ni ile ile na lengo ni lile lile, kwamba ni kupokea skill taratibu. Kwanza unamjengea yeye, hajawahi kuwa exposed kwenye mchezo wa mpira wa miguu, kwa hiyo unamjengea kwanza ajue kwamba natakiwa ni ucheze mpira hivi, nitoe pasi hivi, si ndio? Kwa hiyo kwa utaratibu ule pale, basi tunakwenda kwenye hatua ya pili, anakwenda kupeleka kwenye mguu. Na kwenye mguu pia kama nilivyosema kwamba kidogo ni changamoto, lakini wanakwenda taratibu. Ukiona wamefeli, tunaenda tunarudisha tena kwenye ule urahisi. Unajua tofauti ya mtoto ni kwamba ukimpa shughuli ambayo kidogo ni complex, ndio akifail anakuwa anaweza akakata tamaa, akaona ni kitu ambacho ni kigumu kwake kujifunza. Kwa hiyo unampelekea kwenye kitu ambacho unampa njia ambayo anaweza kuifanya na akapata matokeo ambayo amekusudiwa. Kwa hiyo anapata morali, anaona kumbe naweza kufanya zaidi. Kwa hiyo tukimtoa pale tukimpeleka kwenye mguu, utaona ata struggle dakika kadhaa za kwanza, lakini with time unaona ana gain, ana gain, ana gain. Kama unavyoona hapo tayari wamezidi kugain watoto. Na sisi kwetu tunaona tunapata matokeo ambayo tunakusudia.
Na wale watoto sasa, watoto wakubwa wanawazunguka pale kwenye ground yao wakiwa wanacheza. Kwa nini leo wanawazunguka wanakuwa wako pembeni yao wakiwashangilia na kitu kama hicho? Ile inasaidia nini?
Sasa ile ni setup tu ya mwalimu, unataka kujenga nini kwa watoto. Unaona, sisi tunafanya vile session zetu, tunatamani kuwajengea watoto vitu vingi tunavyokusudia. Kwa hiyo kitu cha kwanza pale tulikuwa tunataka tuwajengea watoto wadogo, tunasema confidence, hali ya kujiamini mbele ya watu, anaweza akacheza, si ndio? Na pale akifanya kitu kikitokea, tunawaambia wale waliozunguka labda wawapongeze. Watoto wanaona kumbe tuko kwenye jamii ambayo ni salama. Kwa hiyo Sehemu yoyote mtoto kama yule akiendelea kukua hivyo hatashindwa kucheza kwa sababu eti wamezunguka watu. Kwa hiyo ile tunafanya setup ya kutaka kuwatengenezea watoto wetu hali ya kujiamini ambayo tunasema ni confidence.
Naongera sana. Progress so far unaionaje?
Mungu mwema, tunasema Mungu mwema, tunafanya kwa kadri tunavyoweza kufanya na matokeo Mungu anajua.
Safi kabisa. Neno moja kwa wazazi ambao wanategemea wanaona watoto wakifanya mazoezi haya, na wewe kama mkufunzi wa programu hii, neno moja kwa wazazi.
Kwanza nawashukuru wazazi ambao wameweza kuwaruhusu watoto, tuko nao kwenye vipindi vyetu. Tunaendelea vizuri na sisi tunaendelea kupata morali. Tunasema ni kitu kikubwa wameweza kuthamini kile tunachoweza kukifanya. Lakini nitoe tu rai kwamba tunaendelea na programu zetu na sasa hivi tunakuwa na program maalum kwenye kipindi hiki cha likizo. Watoto wetu wengi wanakwenda kwenye kipindi cha likizo. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya vipindi vyetu siku za Jumamosi na Jumapili, lakini baada ya watoto kwenda likizo sasa tutakuwa na vipindi hata siku za katikati ya wiki. Kwa hiyo tunawaomba wazazi, ni muda sasa, hata kama mtoto alikuwa bado ana masomo, basi likizo apate kitu kingine cha kufanya cha kumfanya awe active. Kwa hiyo anaweza kujumuika na sisi kwenye vipindi vyetu. Kuanzia Jumanne tutakuwa na vipindi ambavyo tunategemea viweze kuanza siku za katikati ya wiki. Kwa hiyo tunaomba wazazi watusaidie kuwaleta, tunaendelea kuwapa kile ambacho tunapaswa kuwapa kwa maslahi mapana ya maendeleo ya mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia kuwajenga watoto katika uadilifu, kwa sababu kuna faida nyingi kupitia mpira wa miguu.
Asante sana. Mimi nashukuru sana. Big up sana, endelea kupambana. Mtazamaji wa Chemba TV, kama ilivyoada, huyu ni mkufunzi anatuambia namna ambavyo program inaendelea kufanyika, lakini pia kikubwa ni kwamba mafanikio yamekuwa ni makubwa na mazuri kwa namna ya kipekee kabisa. Chemba TV tuko na wewe kukupa kila nukta kuanzia mwanzo mpaka tamati ya program hii. Kumbuka ni Grassroots Sport ambayo inaratibiwa na kituo cha Chamberlain Sports Academy hapa wilayani Chemba. Mimi naitwa Abri, endelea kuwa nasi Chemba TV, sisi na wewe popote pale ulipo, sisi tupo. Au.